Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amina.
Amen.
Basi nawakaribisha nyote katika uinjilisti huu wa Yesu Kristo. Mada ya uinjilisti huu siku ya leo ni kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo. Kitabu ni cha Hesabu mstari wa 23. Kitabu ni cha Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19.
Hesabu, kitabu ni
Ndiyo, cha Hesabu 23 mlango wa 19.
Hesabu 23 mlango wa 19.
Ndiyo,
Mungu ananiambia, Mungu anakuambia, Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute.
ndiyo. Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute.
Je, anasema kisha asitende?
Je, anasema kisha asitende?
Je, anaahidi asitimize?
Je, anaahidi asitimize?
Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute.
Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute.
Je, anasema kisha asitende?
Je, anasema kisha asitende?
Je, anaahidi asitimize?
Je, anaahidi asitimize? Kitabu cha Hesabu 23 mstari wa 19, Mungu anasema kwamba Mungu sio mwanadamu hata aseme uongo, wala yeye si mtu hata ajute. Maandiko yanatuuliza, je, anaposema jambo anakosa kulitenda au anapoahidi kitu anakosa kutimiza? Kwa kweli Mungu hawezi akasema uongo, wala Mungu hawezi akatoa ahadi na asitimize. Kuna ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa wanadamu wote wa nchi yote, wa mataifa yote na dunia yote kwa ujumla. Kuna ahadi ambayo Mungu ametuahidi sisi, na kama vile yeye sio mwanadamu aseme uongo, au yeye sio mtu ajute kwa ajili ya hiyo ahadi ambayo ameisema, hakika Mungu atatimiza hiyo ahadi jinsi alivyoisema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:31. Kuna ahadi ambayo Mungu ameitoa kwa wanadamu wote, na yeye sio mwanadamu aseme uongo. Kuna siku itafika Mungu atatimiza hiyo ahadi.
Matendo ya Mitume 17:31.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa kuwa ameweka siku
Kwa kuwa Mungu ameweka siku
ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
Amewahakikishia watu wote mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Amewahakikishia watu wote kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
Kwa kuwa amekwisha kuiweka siku
Kwa kuwa Mungu amekwisha kuiweka siku
ambayo atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
ambaye atahukumu ulimwengu kwa haki, akimtumia mtu aliyemchagua.
Amewahakikishia watu wote mambo haya kwa kumfufua Kristo
Amewahakikishia watu wote mambo haya kwa kumfufua Kristo kutoka kwa wafu.
kutoka kwa wafu.
Kuna neno ambalo Mungu anaahidi wanadamu katika Matendo ya Mitume 17:31. Amesema kuna siku ameiweka maalum ni kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu kwa haki, na amemchagua mpaka yule mtu ambaye atahukumu ulimwengu, na pia ametuhakikishia kwamba jambo hili hakika atalitimiza. Yeye ni Mungu ambaye si mwanadamu asemi uongo wala ajuti kwa jambo lolote ambalo amesema. Ametuhakikishia kwamba hakika siku moja atahukumu ulimwengu kwa haki kwa kumfufua mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Amesema hakika siku moja itafika na atahukumu ulimwengu huu kwa haki. Tuangalie tena katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 10 na 11. Kuna jambo ambalo Mungu anatuhakikishia pia. Isaya 55 mstari wa 10 na 11.
Isaya 55 mstari wa 11, ndivyo ilivyonena neno langu
Ndiyo, ndiyo, ndivyo ilivyonena neno langu,
ndivyo ilivyo neno langu
ndivyo ilivyo neno langu
lile litokalo kinywani
lile litokalo kinywani mwangu,
mwangu, halitarudi tupu, bali litatimiza lile nililokusudia na kulifanya na kulifanikisha katika kusudi lile neno lililotumwa.
halitarudi tupu, bali litatimiza lile nililokusudia na kulifanya na kulifanikisha katika kusudi lile neno lilotumwa.
Ndivyo ilivyo neno langu
Mungu anasema katika Isaya 55 mstari wa 11 anasema ndivyo lilivyo neno lake
lile litokalo kinywani mwangu
lile ambalo linatoka katika kinywa chake.
halitanirudia tupu,
Mungu anasema neno lake halitamrudia tupu.
bali litatimiza lile nilikusudia,
Anasema neno lake halitarudi tupu, bali litatimiza lile ambalo alikusudia
na litafanikiwa katika kusudi lile nililolituma.
na litafanikiwa katika kusudi lile lililolituma. Mungu akisema katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 31. Kwa hiyo Mungu anaposema katika neno lake ya kwamba neno lake ambalo linatoka katika kinywa chake haliwezi likamrudia bure mpaka litimize makusudi yake. Mungu anajua ndani ya moyo wake kwamba yeye sio mwanadamu aseme uongo. Anajua ndani ya moyo wake kwamba yeye si mtu ajute. Anajua ndani ya moyo wake kwamba ahadi ambayo ameitoa ya kwamba siku moja ataangamiza, atahukumu huu ulimwengu kwa haki kwa kumchagua mtu aliyemchagua, na anajua kabisa ya kwamba hakika siku moja ulimwengu utakuja katika hukumu yake. Anasema neno ambalo amelitoa katika kinywa chake hakika siku moja lazima haliwezi likamrudia pasipo kutenda jambo ambalo yeye amekusudia. Kuna neno tena Mungu anatuambia katika Isaya 40 mstari wa 8. Kuna neno ambalo tena Mungu anatuambia katika Isaya 40 mstari wa 8. Kuna kitu ambacho Mungu ananiambia mimi na wewe tena katika Isaya 40 mstari wa 8.
Isaya 40 mstari wa 8, majani hunyauka
Ndiyo. Mungu anasema majani hunyauka
na maua huanguka, lakini neno la Mungu
na maua huanguka, lakini neno lake,
wetu ladumu milele.
Mungu anasema majani hunyauka, maua pia yanaanguka, lakini neno la Mungu wetu, ndiyo.
Majani hunyauka na maua huanguka, lakini neno la Mungu wetu ladumu milele.
Hivyo ndivyo Mungu anasema neno lake linadumu milele. Alisema kuna siku itafika na ameweka hiyo siku maalum ni kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu kwa haki. Hivyo ndivyo Mungu siku moja atanihukumu mimi na atakuhukumu wewe kwa haki. Anasema neno lake linadumu milele. Anasema majani yanaweza kupita yakanyauka, maua yanaweza kuanguka kweli, lakini neno lake litasimama milele daima. Mungu anataka nini kwa maisha ya mwanadamu? Mungu anataka nini katika maisha yangu na maisha yako? Mungu anataka nini katika maisha yangu na katika maisha yako? Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30. Kabla siku hiyo haijafika ambayo Mungu ameahidi atahukumu ulimwengu kwa haki, kuna kitu Mungu anahitaji kutoka kwa moyo wa mwanadamu, anahitaji kutoka kwako na anahitaji kutoka kwangu. Kabla siku hiyo, Mungu anajua hakika siku hiyo itafika, manake hakuna neno ambalo Mungu analitoa katika kinywa chake linamrudia bure pasipo kutenda makusudi yake. Anajua hiyo siku itafika ambayo aliyoisema. Anajua yeye sio mwanadamu aseme uongo. Anajua yeye si mtu ajute kwa kile ambacho anakisema. Lakini ananiambia mimi na wewe, kabla siku hiyo haijafika tufanyeje? Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30.
Zamani wakati wa ujinga
Mungu anasema zamani wakati wa ujinga
Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote
Mungu alijifanya kama haoni, lakini saa hii anaamuru watu wote kila mahali watubu.
kila mahali watubu. Zamani za wakati wa ujinga
Zamani za wakati wa ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa hivi anaamuru watu wote kila mahali watubu.
Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru watu wote kila mahali watubu.
Mungu anajua wazi siku moja itafika, na kabla siku hiyo ifike, Mungu anatoa amri katika Matendo ya Mitume 17 mstari wa 30 ya kwamba wanadamu wote wa mataifa yote wa dunia nzima wapate kutubu, maana hii siku ambayo Mungu ameiweka hakika siku moja itafika. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu sio mtu ajute. Ameiweka hiyo siku na hakika hiyo siku itafika. Mungu anasema yeye sio mwanadamu akiahidi kitu asikitimize, atatimiza kama vile alivyosema. Mungu kabla siku hiyo ifike, Mungu ametuma manabii, Mungu ametuma mitume na ujumbe huu wa toba. Mungu anaambia wanadamu wote watubu. Mungu anaambia wanadamu wote watubu. Katika Mathayo 4 mstari wa 17, kuna kitu ambacho Kristo anaongea. Huo ni moyo wa Mungu. Kristo akiongea, huo ni moyo wa Mungu. Matthew 7 verse 17. Matthew 4 verse 17. Mungu anataka kabla siku hiyo ifike, wanadamu waamini hilo neno, walisikie na kweli waliiweke ndani ya moyo wao na waliamini na watende jinsi Mungu anavyotaka iwe. Mathayo 4 mstari wa 17.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu kabla siku hiyo haijafika, anajua itafika, ametoa amri na ametumana manabii na mitume, amemtuma mpaka Yesu Kristo na ujumbe huo wa toba. Yesu Kristo akiteremka anasema katika Matthew 4:17 ya kwamba tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema ya kwamba imewapasa watu kutubu na kuiamini Injili, maanake ufalme wa mbinguni umekaribia. Kuna kitu ambacho Yesu Kristo pia anatuambia katika Yohana 14 mstari wa 24. Yesu anasema haya maneno ninayoyasema si yangu, ni ya Mungu. Haya maneno ambayo Kristo anasema si yake, yametoka kwa Mungu.
Marko 1:15
Ndiyo.
akisema, wakati umewadia,
Ndiyo. Yesu bado anasema wakati umewadia,
ufalme wa Mungu umekaribia,
ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
tubuni na kuiamini habari njema. Akasema, wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini habari njema.
Akasema wakati umewadia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni, tubuni na kuiamini habari njema.
Nyingine,
Maneno haya ambayo Kristo anayasema sio maneno ambayo yametoka ndani ya moyo wa Kristo, ni maneno ambayo yametoka kwa Mungu mwenyewe, yakaingia ndani ya moyo wa Kristo na yakatoka kwa mdomo wa Kristo. Ni maneno ambayo yametoka juu mbinguni yakaingia ndani ya Kristo na ndio yakatoka kwa wanadamu. Kristo anasema kwa Yohana 14 mstari wa 24, mimi sisemi maneno yangu, nasema yale ambayo Baba yangu ameniamuru niseme.
Yohana 14 mstari wa 24, mtu yeyote asiyenipenda
Ndiyo. Mtu yeyote asiyenipenda
hayashiki maneno yangu, na maneno ninayowapa si yangu, bali ni ya Baba aliyenituma.
ayashiki maneno yangu, na maneno ninayowapa si yangu, bali ni ya Baba aliyenituma.
Mtu yeyote asiyenipenda hayashiki maneno yangu, na maneno niliyowapa si yangu, bali ni ya Baba aliyenituma.
Mtu yeyote asiyenipenda ayashiki maneno yangu, na maneno ambayo nimewapa si yangu, bali ni ya Baba aliyenituma. Yesu Kristo akija na injili ya toba anasema haya maneno ambayo mimi nawapa. Yesu Kristo akisema tubuni mkaiamini injili, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia, si maneno yake ambayo anasema, ni maneno ambayo yametoka katika kinywa cha Mungu. Haya maneno ambayo Kristo anayasema naambia ulimwengu mzima, na ni maneno ambayo mpaka sasa hivi tunasoma, sio maneno ya Kristo tu, ni maneno ambayo yametoka ndani ya moyo wa Mungu. Mungu anataka toba kwa kila mwanadamu. Mungu anataka toba kabla hiyo siku ya hukumu haijafika. Anasema yeye sio mwanadamu aseme uongo, yeye si mtu ajute. Kile ambacho amekiahidi hawezi kushindwa kukitimiza. Hakika siku hiyo itafika na Mungu atatimiza hukumu yake. Mathayo 3 mstari wa 2.
Mathayo 3 mstari wa 2.
Huyu ni Yohana, ndo mkuu zaidi kwa wote ambao wamezaliwa na wanawake. Ndivyo hivyo ambavyo Yesu alimshuhudia Yohana akisema hapajaondokea mtu mkuu zaidi ya Yohana katika wale waliozaliwa na wanawake. Yohana pia akija duniani, Mungu anamtuma na huo huo ujumbe wa toba. Mathayo 3 mstari wa 2.
Mathayo 3 mstari wa 2, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndiyo. Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yohana pia akihubiri, ahubiri akili yake, ahubiri mawazo yake, anahubiri kile ambacho ametumwa nacho kutoka juu mbinguni. Maandiko yanasema Yohana alitumwa kutoka mbinguni. Kwa hiyo message ambayo imetoka mbinguni ndio Yohana anashuka nayo chini. Kile ambacho kimetoka mbinguni ndio Yohana anateremsha.
Chini anasema tubuni, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hii toba ambayo imekuwa ikizungumziwa, Mungu ameizungumzia kwa Matendo ya Mitume 17:30, akaizungumzia tena kupitia Yesu Kristo, akaizungumzia kupitia Yohana ambaye ni nabii mkubwa. Hii toba inamaanisha nini? Kwa sababu kuna siku Mungu ameiweka na Mungu anajua hiyo siku itafika, lakini kabla hii siku haijafika Mungu anatuma toba kwanza. Hii toba inamaanisha nini? Je, toba ni nini? Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31.
Ezekieli 18:30.
Ndiyo.
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila moja sawasawa na njia zake,
Kwa hiyo e nyumba ya Israeli, nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi.
asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. 31.
Ndiyo.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda,
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyoyatenda, nanyi mpate moyo mpya na roho mpya.
nanyi mpate moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli?
Kwa nini mfe, e nyumba ya Israeli? Toba kwa mujibu wa maandiko Ezekieli 18 mstari wa 30 na 31 ni kutupilia mbali makosa yangu yote na kugeuka kutoka kwa makosa yangu yote.
Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote,
Tubuni. Toba ni kugeuka kutoka kwa makosa yangu yote, kugeuka kutoka kwa makosa yangu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
Tupilieni mbali makosa yenu yote mliyotenda.
Toba ni kutupilia mbali makosa yangu yote niliyoyatenda. Toba ni kugeuzwa kwa moyo wangu na kugeuzwa kwa akili yangu. A change of mind and a change of heart. Hiyo ndo toba. Nilikuwa naiba, sasa siibi tena. A change of mind and a change of heart. Hiyo ndo toba. Na lazima toba yangu na toba yako ilete matunda. Kama nilikuwa naiba, siibi tena. Kama nilikuwa nasema uongo, sisemi tena. Hiyo ndo toba. Lazima izae matunda. Tutaangalia tena mfano wa toba katika maandiko. Watu ambao walipitia toba. Taangalia toba, mfano wa toba katika maandiko, Mathayo 21 mstari wa 28.
Mathayo 21:28.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini mwaonaje?
Lakini mwaonaje?
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Akamwendea yule wa kwanza akamwambia,
Akamwendea yule wa kwanza akamwambia,
mwanangu, nenda ukafanye kazi kwenye shamba la mizabibu leo.
mwanangu, nenda ukafanye kazi katika shamba la mizabibu leo.
Yule mwana akamjibu, mimi sitakwenda.
Yule mwana akamjibu, mimi sitakwenda.
Baadaye akabadili mawazo yake akaenda.
Baadaye akabadili mawazo yake akaenda. Toba ni kubadilisha mawazo na toba ni kubadilisha moyo. Alafu kile ambacho nimekibadilisha katika mawazo yangu na moyo wangu kinaonekana katika matendo. Huyu mtoto amemwambia babake, alipomwambia aende katika shamba la mizabibu, mimi sitakwenda. Lakini baadaye anabadilisha moyo wake na anabadilisha mawazo yake, na anaonyesha kile alichokibadilisha ndani ya mawazo yake na moyo wake kwa matendo yake, anakwenda. Lakini mara kwanza amemwambia babake sitaenda. Hiyo ndo toba. Toba ni ubadilishe moyo wako na ubadilishe akili yako. Mimi nilikuwa kwa mzinifu, niache uzinzi. Hiyo ndo toba. Toba si kukiri tu na mdomo. Mtoto wa kwanza amemwambia babake nitakwenda, hakwenda. Hiyo si toba. Toba si yule unamwambia Mungu umefanya uovu, alafu unamwambia Mungu, mi Mungu naomba unisamehe ama sitarudia tena hili kosa, alafu baadaye unapatikana katika lile kosa tena. Hiyo sio toba kamilifu kwa mujibu wa maandiko. Toba ni kuachana na huo uovu na kutupilia mbali. Kama vile ulivyosahau titi la mama yako ulipokuwa unanyonya, hiyo ndo toba. Unasahau na unatupilia mbali kabisa.
Amen.
Yaani nilikuwa kwa mimi ni mwizi, naacha uwizi, nageuza mawazo yangu na akili yangu, naacha uwizi na utupa mbali na utupa nyuma yangu. Hiyo ndo toba. Siendelei tena katika uwizi. Sio kumwambia tu Mungu nisamehe na huku bado naendelea katika huo uwizi niseme mimi nimetubu. Hiyo sio toba. Toba ni kuachana na huo uovu na kugeuka kwa huo uovu na kuutupilia mbali.
Tutaangalia tena mfano wa mtu mwingine ambaye alipata toba kikamilifu kwa mujibu wa maandiko, Luka 19.
Luka 19
Ndiyo.
mstari
Kuanzia mstari wa kwanza.
Luka 19 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji.
Yesu akaingia Yeriko, naye alikuwa anapita katikati ya huo mji.
Tazama, palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru,
Palikuwa na mtu mmoja mkuu wa watoza ushuru, naye alikuwa tajiri.
naye alikuwa tajiri, jina lake la Zakayo.
Jina lake lilikuwa ni Zakayo.
Yeye alikuwa akijitahidi kumwona Yesu ni mtu wa namna gani,
Zakayo alikuwa anajitahidi amuone Yesu ni mtu aina gani,
lakini kutokana na umati mkubwa wa watu
lakini kutokana na umati mkubwa wa watu,
hakuweza, kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo.
Zakayo hakuweza kumuona Yesu kwa sababu alikuwa mfupi wa kimo.
Kwa hiyo akatangulia mbio mbele ya umati wa watu,
Kwa hiyo Zakayo alikimbia mbio akatangulia mbele ya ule umati wa watu.
akapanda juu ya mkuyu
Zakayo akapanda juu ya mkuyu ili amuone Yesu,
ili amuone Yesu, kwa sababu angepita njia ile.
kwa sababu alijua Yesu atapita ile njia.
Yesu alipofika pale chini ya huo mkuyu,
Yesu alipopita chini ya ule mkuyu, alitazama juu akamwona Zakayo,
akatazama juu, akamwona Zakayo, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako.
akamwambia Zakayo, shuka, shuka upesi, kwa maana leo nitakuwa mgeni nyumbani kwako. Achana, simamia hapo kwanza. Zakayo, jambo la kwanza anapomuona Yesu, na Yesu pia anapomuona Zakayo, Yesu anamwambia Zakayo, shuka chini. Zakayo alikuwa mkuu mtoza ushuru, lakini hajaangalia cheo chake. Zakayo anatii ile amri ya Kristo, shuka chini. Zakayo anatii. Hapo ndo toba inaanzia. Mara ngapi mimi na wewe tumesikia acha ulevi, acha uzinzi, acha uchawi, acha usherati, lakini ili neno la Kristo alitulitii. Toba inaanzia kwa kusikia. Zakayo amesikia, shuka chini. Zakayo amesikia hilo neno, Zakayo akashuka chini kulingana na amri ambayo Kristo ameitoa. Aliposhuka chini akafanya nini?
Hivyo Zakayo akashuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake
Ndiyo, Zakayo alishuka upesi, akamkaribisha Yesu nyumbani kwake kwa furaha kubwa.
kwa furaha kubwa. Watu wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika, wakisema, amekwenda kuwa mgeni
Watu wote walipoona hivyo wakaanza kunung'unika, wakasema amekwenda kuwa mgeni wa mtu mwenye dhambi.
wa mtu mwenye dhambi. Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana,
Lakini Zakayo akasimama na kumwambia Bwana, tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini,
tazama Bwana, sasa hivi nusu ya mali yangu ninawapa maskini, nami kama nimemdhulumu mtu yeyote
nami kama nimemdhulumu mtu yeyote kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
kitu chochote, nitamrudishia mara nne ya hicho kiwango.
Zakayo alipoambiwa na Kristo shuka chini, anatii ile amri. Zakayo anashuka chini, na aliposhuka chini, licha kwamba watu wanalalamika, wamejua uovu wa Zakayo, wanajua desturi yake, wanajua lifestyle ya Zakayo, wananung'unika huku nje, huku nyuma wananung'unika, lakini lile neno la kutii tu, shuka chini, linampa Zakayo nguvu ya kupata toba kamilifu. Manake Zakayo anamwambia Kristo, iwapo kuna mtu ambaye nimemdhulumu nitamrejeshea. Hiyo ni toba.
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu.
Ndipo Yesu akamwambia, leo wokovu umeingia nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Abrahamu. Huo ni mfano mzuri sana wa toba ambayo imeonekana katika mtu huyu ambaye anaitwa Zakayo. Kwanza anatii. Wewe unaposikia neno la Mungu linakwambia acha uovu, acha uovu, je, unatii? Kwamba kweli kuna siku maalum Mungu ameiweka kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu na stahili niachane na hivi. Mimi na wewe je, tunatii? Zakayo alitii na kweli akashuka chini na akapata nguvu kutoka kwa Kristo ya kuachilia vitu vyote ambavyo amevishika. Ndani ya nyumba yake kuna vitu vya watu walikuwa wamevishika. Alipata nguvu kwa uwezo wa Kristo, akaachilia vile vitu ambavyo vilikuwa ndani ya nyumba yake, na Zakayo akapata toba. Warumi 1:16 maandiko yanasema, kwa maana sionei haya injili ya Kristo, maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu. Alipomwona Kristo alipata nguvu ya kuachana na uovu wote ambao alikuwa uko ndani ya nyumba yake. Aliachilia vile vitu vyote ambavyo alikuwa amedhulumu, aliachilia. Na Kristo anamwambia Zakayo, leo wokovu umefika kwako. Hakuna Toba hakuna wokovu. Zakayo alipoachilia tu vile vitu, Yesu anamwambia Zakayo, leo wokovu umefika kwako. Hakuna wokovu unaweza kuja kwa moyo wa mtu yoyote pasipo toba.
Warumi 1 mstari wa 16.
Ndiyo,
Mimi sionei haya Injili
mimi sionee Injili ya Kristo,
ya Kristo, kwa maana ni uweza wa Mungu, maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aminiye, kwanza kwa Myahudi,
maana ni uweza wa Mungu, maana ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu kwa kila aminiye, kwanza kwa Myahudi pia kwa Myunani.
kwa Myunani pia.
Zakayo anasikia Injili. Imani huja kwa kusikia na kusikia. Zakayo anasikia Injili, anasikia Yesu anamwambia shuka. Zakayo anashuka mahali katika ule mti ambao alikuwa ameshikilia, Zakayo anashuka. Mimi na wewe tuko katika miti gani ambapo mpaka sasa hivi tumeshindwa kushuka? Zakayo anashuka juu ya huo mti, anashuka, anateremka chini. Ameamini, amemwamini Kristo, ndio maana ameshuka. Ingekuwa muamini asingeshuka. Na anaposhuka kweli, Zakayo anaona uovu wake. Alipomuona Kristo, anaachilia vitu vyote ambavyo alikuwa amevishikilia ndani ya nyumba yake. Na Kristo ni nguvu ya Mungu, Kristo ni Injili, Kristo ni nguvu ya Mungu, Kristo ni neno la Mungu.
Amen.
Zakayo anapokutana na Kristo, nguvu ya Mungu inamuingia, Zakayo anapata wokovu. Kristo anasema leo wokovu umefika kwako.
Amen.
Hakuna toba ambayo hakuna wokovu unaweza kuja ndani ya moyo wa mtu yeyote pasipo toba. Mungu anataka kabla hiyo siku ifike, maana Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Kabla hiyo siku ya hukumu ifike ambapo tutahukumiwa, Mungu anataka kila mwanadamu afikie toba. Kabla siku hiyo haijafika, Mungu anataka kila mwanadamu afikie toba.
Amen.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10, maandiko yanasema ikiwa sisi sote tutasimama mbele ya Kristo ili tupate kuhukumiwa sawasawa na yale tuliyotenda katika miili yetu, iwe ni mabaya iwe ni mazuri. Mungu anataka kabla siku hiyo ifike, wanadamu wote wanastahili watii mamlaka ya Mungu, ya kwamba wanadamu wote inastahili watubu.
Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10.
Ndiyo, kwa kuwa sisi sote
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili kila mmoja wetu
ili kila mmoja wetu apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo
apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo
yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya.
yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya. Mungu anasema sisi sote, mimi na wewe ambao tunasikia sauti hii, siku moja tutasimamishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo ili tupate kuhukumiwa sawasawa na yale ambayo tumetenda katika miili yetu. Lakini Mungu ni wa rehema, anasema kabla hii siku haijafika, Mungu anajua itafika. Kabla haijafika, wanadamu wote wajitiishe chini ya toba. Mungu anataka toba kwa wanadamu wote. Mungu amesema katika Isaya 55 mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake mbaya. Hiyo ni amri Mungu anaitoa. Isaya 55 mstari wa 7 anasema mtu mbaya aache njia yake mbaya, na mtu asiye na haki aache mawazo yake mabaya. Amgeukie Mungu naye atapata rehema. Isaya 55 mstari wa 7.
Isaya 55 mstari wa 7, mtu muovu na iache njia yake,
Ndiyo, mtu muovu, Mungu anasema mtu muovu na aiache njia yake, na mtu mbaya aache mawazo yake.
na mtu mbaya na aache mawazo yake.
Mungu anasema mtu mbaya aache mawazo yake, mtu mbaya aache njia zake mbaya, mtu muovu aache mawazo yake kabla hiyo siku haijafika, na amgeukie Mungu. Ukimalizia anasemaje?
Mtu muovu na aache njia yake, na mtu mbaya na aache mawazo yake.
Mtu mbaya, mtu muovu na aache njia zake, mtu mbaya na aache mawazo yake.
Yeye na amrudie Bwana,
Ndiyo Mungu anataka mimi na wewe tumrudie Bwana ili Bwana turehemu, turudi kwa muumba wetu,
naye atamrehemu, arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atatusamehe bure kabisa.
kwa kuwa atatusamehe bure kabisa. Mungu anataka kabla siku hiyo haijafika kwako na kwangu tuwe tumemrudia, na si lazima pia siku hiyo ifike. Mungu anataka kabla hata mauti hayajanifika mimi au ya kufike wewe, manake anakuja ghafla. Mungu anataka tupate toba kabla hiyo siku haijafika. Mpendwa, wewe unaishi maisha gani? Ni dhambi gani katika maisha yako ambayo haujapata toba kutokana na dhambi hizo? Kwa sababu kuna siku Mungu ameiweka, anasema yeye sio mwanadamu ajute, anasema yeye sio mwanadamu aseme uongo, anasema jambo ambalo Ya kulitenda atalitenda. Kabla ifike hiyo siku, ni dhambi gani mpendwa ambazo hujapata toba katika dhambi hizo? Mungu anasema yeye si kigeugeu, kile kitu ambacho yeye amesema kweli atatimiza. Ni dhambi gani ambayo mimi na wewe bado hatujapata toba? Ni miti gani ambayo tumepanda mimi na wewe ambayo bado tumeishikilia, hatutaki kuiachilia ili tupate toba ambayo italeta wokovu katika maisha yetu? Tunaishi maisha gani? Wagalatia 5 mstari wa 19.
Wagalatia 5 mstari ni wa 19.
Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana nayo.
Naonya kama nilivyokwisha kuwaonya
Na waonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kabla, kwamba watu watendao mambo
kwamba watu watendao mambo kama haya
kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
hawataurithi ufalme wa Mungu. Mungu anasema watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa mbinguni. Wagalatia 5:19. Ikiwa uko katika matendo hayo maovu ambayo umeyasikia, Mungu anataka upate toba na mimi nipate toba. Ni kwa sababu kuna siku ya hukumu inakuja. Second Peter 3 verse 9. Waraka wa Petro wa pili 3 mstari wa 9. Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Mungu anasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
kama watu wengine wanavyodhania
kama watu wengine wanavyodhania kukawia.
kukawia. Badala yake yeye anamvumilia nyinyi,
Badala yake yeye anatuvumilia sisi, maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila
maana hataki mtu yeyote aangamie, bali kila mtu afikie toba.
mtu afikie toba.
Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake
Katika waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 9, maandiko yanasema Mungu hakawii kuitimiza ahadi yake.
kama watu wengine wanavyodhania kukawia.
Kama vile sisi mimi na wewe tunadhania Mungu anakawia kuitimiza ahadi yake ya kuleta hukumu ya haki kwa ulimwengu huu.
Badala yake yeye anawavumilia nyinyi,
Badala yake Mungu mpaka sasa hivi hajaleta hukumu ya haki kwa ulimwengu. Kumbe Mungu ananivumilia mimi na anakuvumilia wewe.
maana hataki mtu yeyote aangamie,
Mungu kumbe hataki mtu yeyote aangamie katika ziwa la moto,
bali kila mtu afikie toba.
bali anataka kila mtu abadilike, kila mtu afikie toba. Huo ndio moyo wa Mungu. Sio kwamba Mungu anachelewa kuitimiza ahadi yake, hapana. Lakini Mungu bado amemshikilia Kristo asishuke kuhukumu ulimwengu. Ni kwa sababu Mungu ni mvumilivu. Ananivumilia mimi na anakuvumilia wewe, ili sote tupate toba, tugeuke kutoka katika maovu yetu yote, ili tupate wokovu ambao unatoka kwake yeye. Hakuna wokovu ambao unaweza kuja kwa moyo wako au moyo wangu pasipo toba. Mungu anasema siku hiyo atakuja kama mwizi.
Amina.
Hiyo siku itafika kama mwizi. 2 Peter 3:10 anasema itakuwa kama mwizi. Mungu anataka tujitayarishe, tutayarishe mioyo yetu. Mungu anataka tutayarishe mioyo yetu kabla hiyo siku haijafika. Anajua itafika. Anasema tutayarishe mioyo yetu.
Amina.
2 Peter 3:10.
Waraka wa pili wa Petro 3 mstari wa 10.
Ndiyo.
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi,
Mungu anasema siku ya Bwana itakuja kama mwizi.
ndipo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu, navyo vitu vya asili vitateketezwa kwa moto,
Ndipo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu, navyo vitu vya asili vitateketezwa kwa moto,
nayo dunia na kila kitu kilichomo ndani yake
naye dunia na kila kitu kilichomo ndani yake kitaunguzwa.
kitaunguzwa. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi,
Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi,
ndipo mbingu zitatoweka kwa vishindo kikuu,
ndipo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikuu,
navyo vitu vya asili vitateketezwa kwa moto,
navyo vitu vya asili vitateketezwa kwa moto,
nayo dunia na kila kitu kilichomo ndani yake
na dunia na kila kitu kilichomo ndani yake kitaunguzwa.
kitaunguzwa.
Mungu anasema hiyo siku itakuja kama mwizi. Mungu anataka tutayarishe mioyo yetu kabla hiyo siku ifike. Mungu anataka wanadamu watayarishe mioyo yao Siku ifike. Mungu yuko na uhakika ndani ya moyo wake 100% hiyo siku itafika. Anasema neno linalotoka katika kinywa chake alimrudii bure mpaka litimize makusudi yake. Neno alilosema kwamba ameweka siku kwa ajili ya kuhukumu ulimwengu kwa haki, na mpaka atakayehukumu ulimwengu amemchagua na ametudhihirishia kwamba siku hiyo kweli itafika. Anamfufua Yesu Kristo kutoka kwa wafu. Mungu anataka tutayarishe mioyo yetu. Mungu anataka toba, tutayarishe mioyo yetu kwa toba.
Amina.
Mungu anataka tutayarishe mioyo yetu kwa toba.
Ndio.
Uangalie wewe mwenyewe ni mti gani ambao umepanda ambao bado hujashuka. Uangalie wewe mwenyewe ni maisha gani ambayo unaishi mpaka sasa hivi ambao hujabadilika. Mungu anataka toba.
Amina.
Unaishi maisha gani wewe? Ni maisha gani ambayo umekuwa ukiishi kila siku? Lifestyle ya maisha yako ni gani? Kuna vitabu viko juu mbinguni vinaandika kila kitendo ambacho unatenda, ni kwa sababu ya hiyo siku ambayo Mungu ameiweka maalum. Kuna vitabu juu yako vinaandika kila uovu ambao unafanya. Huo unafanya jambo zuri, unafanya jambo baya, limeandikwa katika kumbukumbu ya Mungu. Ni jambo gani ambalo unasema? Naomba nifungulie katika kitabu cha Amosi 4 mstari wa 12. Mungu anataka mimi na wewe tujitayarishe kukutana na yeye. Mwanadamu anastahili ajitayarishe kukutana na muumba wake. Je, unadhani una ujasiri wa kujitayarisha kukutana na muumba wako? Je, una ujasiri wa kukutana na muumba wako? Amosi 4 mstari wa 12.
Kwa hiyo hili ndilo nitakalo wafanyia Israeli,
Kwa hili ndilo nitakalowafanyia Waisraeli.
na kwa sababu nitawafanyia hili,
Na kwa sababu nitawafanyia hili,
jiandaeni kukutana na Muumba, jiandaeni kukutana na Mungu wenu,
jiandaeni kukutana na Mungu wenu, Israeli.
ee Israeli. Kwa hivyo hili ndilo nitakalo wafanyia
Kwa hivyo hili ndilo nitakalowafanyia Israeli.
Israeli, na kwa sababu nitawafanyia hili, jiandaeni kukutana na Mungu wenu, ee Israeli.
Na kwa sababu nitawafanyia hili, jiandaeni kukutana na Mungu wenu, Israeli. Katika Amosi 4 mstari wa 12, Mungu anaambia wanadamu wajitayarishe kukutana na yeye. Kila mwanadamu ajitayarishe moyo wake kukutana na muumba wake. Ikiwa unatarajia mgeni ndani ya nyumba yako, huwa unatengeneza nyumba yako, unaipamba vizuri, unaisafisha, unaangalia madirisha ili mgeni asije akapata uchafu wowote ndani ya nyumba yako. Si zaidi kukutana na muumba wako. Mungu anasema ujitayarishe kukutana na yeye. Siku yoyote jitayarishe tu kukutana na muumba wako. Lakini jiulize, je, una ujasiri wa kukutana na huyu muumba wako? Maana Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, Mungu ni mwadilifu. Na ikiwa wewe hauna utakatifu wowote ama hauna usafi wowote, hakuna venye utakutana na muumba wako na kuweke sehemu nzuri. Mungu anasema mbingu yake hakuna uovu utakaoingia katika mbingu yake. Hakuna uovu wowote utakaoingia katika mbingu yake. Hakuna chachu yoyote, hakuna uchafu wowote utakaoingia katika mbingu yake. Ile ni nyumba yake. Hataki uchafu. Vile vile wewe nyumba yako unatarajia wageni, hutaki uchafu wowote ndani ya nyumba yako. Ukisikia mgeni anakuja unatayarisha kila kitu. Na Mungu Yesu anasema naenda kuandalia makao. Mahali Kristo ameenda kuandaa, hakuna uchafu utakaoingia humo ndani. Jiangalie unaishi maisha gani. Ufunuo 21 mstari wa 27. Vile ambavyo unatarajia mgeni aje nyumbani kwako, unasafisha kila mahali ili mgeni akija apate kuko sawa. Kristo akituacha anasema mimi naenda kuandalia makao kule juu mbinguni. Yamaanisha katika makao hayo hapatakikani uchafu wowote wa aina yoyote. Mbingu ni safi, Mungu ni mtakatifu, ni msafi, na malaika pia na watakatifu wasafi. Hakuna vile mimi na wewe tutaingia kama tuko na dosari. Ufunuo 21 mstari wa 27.
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe, wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu,
au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo.
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe,
Lakini kitu kichafu hakitaingia humo kamwe,
wala mtu Yeyote atendaye mambo ya aibu
Wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao
au ya udanganyifu, bali watakaoingia humo ni wale tu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Mungu anasema hakuna kitu kichafu ambacho kitaingia katika mbingu yake. Mungu ni mtakatifu, makerubi, maserafi ni watakatifu, ni wasafi. Wote wako mbinguni ni watakatifu, wasafi. Kwa hiyo hakuna kitu chochote kichafu kitakachoingia mbinguni. Bado uko kwenye dhambi gani? Bado uko, maandiko anasema wala mtu yeyote atendaye mambo ya aibu. Ni aibu gani ambayo bado anaendelea kutenda? Je, unaangalia picha za pornografia? Je, unafanya punyeto? Je, wewe ni wale yule wa kuchukua bibi za watu na kuchukua mabwana za watu, kutenda nao tendo la ndoa? Je, wewe ni mzinzi, hujaolewa, hujaoa, wafanya tendo hilo nje ya ndoa? Hayo ndo matendo ya aibu ambayo Mungu anazungumzia. Je, wewe ni yule wa kutoa mimba kila wakati, kila wakati imekuwa desturi yako, na hata moyo wako au kusuti uone hili jambo nalitenda ni libaya. Je, wewe ni huyo? Mungu anasema hawa ndo watu ambao wanatenda mambo ya aibu. Je, wewe ni yule wa kuvaa nguo vibaya? Wewe ni mwanamke unavaa nguo vibaya zaidi mbele za watu. Hao ndio watu ambao wanatenda mambo ya aibu ambao Mungu anasema hawana nafasi katika paradiso yake. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Wewe ni yule mtu ambaye unaishi maisha machafu zaidi. Unaishi maisha machafu na unaona uko sawa. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Ni maisha gani hayo unaishi? Wewe ni Mkristo unaenda kanisani, lakini mipira ya kujamiana unatumia. Mungu hataki hiyo, ni sawa na uuaji. Kuna mtu ambaye alifanya kitu kama hicho, masturbation, katika Mwanzo 38, ukisoma utaona story hiyo. Mungu alimhukumu, Mungu alimuua. Huo ni uchafu. Huwezi kuwa uko kanisani na unafanya mambo ya aibu kama hayo. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba katika maisha yako. Chunguza moyo wako ujue unaishi vipi. Yesu Kristo anatumalizia katika Luka 13 mstari wa 5, mstari wa 3 na mstari wa 5. Kuna kitu ambacho Kristo anatuambia katika Luka 13 mstari wa 3 na mstari wa 5.
Luka 13 mstari wa 3 na 5.
Ndiyo.
La hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo hivyo.
La hasha, nyinyi nanyi msipotubu mtaangamia vivyo vivyo.
Mstari wa 5, nawaambia la hasha, nyinyi nanyi msipotubu wote mtaangamia vivyo hivyo.
Ndiyo. Nawaambia la hasha, nyinyi nanyi msipotubu wote mtaangamia vivyo hivyo. Yesu anasema la hasha, sisi nasi tusipotubu tutaangamia vivyo hivyo. Na Yesu Kristo bado anarudi kurudia neno hilo ya kwamba tusipotubu tutaangamia hivyo hivyo. Hakuna moyo ambao hujapata toba unaweza ukapata wokovu na ukaingia mbinguni. Ili mtu aingie mbinguni lazima apate tohara ya moyo. Lazima apate tohara ya moyo. Lazima mtu huyo apate toba, na akishapata toba apate uokovu kamilifu na aweze kuingia mbinguni. Chunguza moyo wako na maandiko. Chunguza moyo wako, usitumie dini kama mwavuli wa kujifunika. Usitumie dini kama mwavuli wa kujifunika. Angalia maisha yako, unaishi vipi, na moyo wako usikudanganya kwamba mimi niko sawa, mimi ni mzuri. Mwanadamu hana uzuri wowote, mwanadamu hana usawa wowote. Chunguza moyo wako na maandiko. Unaweza kuwa ufanyi uzinzi, unaweza kuwa usemi uongo, unaweza kuwa wewe si mwizi, lakini pia kuna maovu yako ndani ya moyo wako. Chunguza moyo wako na maandiko. Ukishajiona, maandiko ndo kioo. Ukishajiona mahali umesimama, Mungu anataka toba. Na hakuna hata siku moja usijione kama uko, ujione kwamba uko sawa, hauna usawa wowote. Mimi sina usawa wowote. Mungu anataka toba kwa kila mwanadamu. Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Asante kwa neno lako Mungu, asante kwa rehema na huruma zako Mfalme. Asante kwa nafasi hii Bwana umetujalia tena tuweze kusikia neno lako Mfalme wa amani. Bwana, fuatilia neno hilo ndani ya moyo wa mtu yeyote atakayesikia sauti hii. Bwana Mfalme wa amani, Mungu mwenye uwezo na mamlaka, Asababishe neno hilo Bwana Mungu wa majeshi likafanye kazi ndani ya moyo wa mtu yeyote atakayesikia. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako Mfalme, asante kwa rehema na huruma zako. Na katika jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tunaomba na kuamini. Amen.